Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba jioni ya hii leo wanashuka uwanjani kunako dimba la Uhuru kupepetana na Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara mara baada ya kupata ushindi mnono katika mchezo uliopita na kuibugiza Mwadui Football Club mabao 5-0. Vijana wa Sven Vandenbroeck wamepania kuendeleza wimbi la ushindi hii leo dhidi ya Kagera Sugar ambao huwa hawatabiriki kila wanapokutana na Simba. Mchezo huo unapigwa siku tatu kabla ya mchezo wa kwanza wa dabi msimu huu dhidi ya Young Africans ambao utapigwa Jumamosi Novemba 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba inahitaji kuondoka na alama tatu ili kupunguza tofauti ya points baina yake na washindani wake wa karibu Azam na Young Africans. Viingilio vya mchezo huo utakaopigwa kuanzia saa 10 Alasiri ni VIP A shilingi 15,000, VIP B shilingi 10,000, mzunguko shilingi 5,000. Ni pambano la kukata na shoka, ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Mwalimu Maxime pia akiendelea kuchagiza kuonesha ushindani mkubwa baina yake na Simba pindi wanapokutana. Mechi ya Simba na Kagera Sugar hajawahi kuwa nyepesi, kila wanapokutana mara zote imekuwa ni mechi ngumu, hasa kimbinu, mara baada ya kuonesha timu zote mbili zimekuwa zikipaniana, na hasa Kagera Sugar ambaye imekuwa ikionyesha kiwango cha hali ya juu na kujitoa zaidi ya mara zote. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo wamekutana katika michezo tofauti tofauti. Kagera Sugar ni ya aina ya timu ambayo inawapa mechi ngumu bila kujali timu yao ipo katika wakati wa kipindi gani, kipindi kigumu ama la, licha ya kwamba wanaburuza mkia ama wako chini kabisa kule kwenye nafasi za chini kama ya 16 kama sio 17, lakini hilo halijalishi kuhusu kukutana na Simba. Mara zote wamekuwa wakitoa ushindani wa kutosha. Simba wanakabiliana na mchezo mgumu Novemba 7, watahitaji kupata ushindi hii leo ili watengeneze winning mentality ndani ya timu yao, lakini Kagera Sugar pia hawapo katika nafasi nzuri kwenye msimamo, wako nafasi ya 16 na mpaka sasa wameruhusu goli 11 katika mechi 9 pekee. Hii ni aina ama ina maana wanakosa ubora katika eneo la ulinzi. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina safu nzuri sana ya ushambuliaji, wamefunga mabao 19 katika mechi 8 pekee. Jukumu kubwa la walinzi wa Kagera Sugar ni kucheza na pressure watakayoletewa na washambuliaji wa Simba kwenye eneo lao la ulinzi, hii ikiwa ni wakati mgumu kwa timu yoyote inayokutana na Simba kwa kipindi cha hivi karibuni. Licha ya kwamba hilo halizuii timu yoyote kupata matokeo, ziko timu zilizopata matokeo ikiwemo Tanzania Prison, Ruvu Shooting ni timu ambazo zimeambulia matokeo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hilo haliondoi uwezekano wa timu hiyo kupata matokeo na kuondoka na alama tatu, licha ya kwamba imekuwa na wachezaji wazuri katika safu yao ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji ya Kagera Sugar inaongozwa na Yusufu Mhilu, mmoja ya vijana ambao wana sifa ya kufunga kwenye mechi kubwa au kuamua mchezo. Msimu huu tayari amefunga goli mbele ya Azam Football Club. Kama Kagera Sugar ikifanikiwa kuanza kupata goli, hii ina maana itawaweka kwenye pressure kubwa sana Simba. Tunafahamu Simba imeshinda mechi moja tu kati ya tatu walizocheza mara ya mwisho. Kwa maana ya tatu walizocheza mara ya mwisho hivi sasa ni mechi moja tu ameshinda dhidi ya Mwadui, lakini dhidi ya Tanzania Prison walifungwa, dhidi ya Ruvu Shooting walifungwa. Maana yake wana mchezo mgumu dhidi ya Kagera Sugar hii leo kudhibitisha ubora wao ule unaozungumziwa, kwa maana mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara wataeleza nini ambacho wao wanacho uwanjani kwa siku hii ya leo. Katika hali yoyote ile, kutanguliwa kwa goli kutaweka katika pressure kubwa sana, inaweza kuwa faida kwa Kagera Sugar kama watafanikiwa kuweza kutulia katika mchezo wa hii leo, kwa maana ya kile watakachofanikiwa kukifanya ndicho kitakachogeuka kuwa matokeo kunako mchezo huu wa hii leo, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya tafasiri halisi ya kile ambacho kimeendelea kuwa sehemu ya mchezo husika, kwa maana ya nini kinachochukua nafasi. Credit kubwa kwa andiko hili kwa Swalehe Mawele, moja kati ya vijana wanaoandika vizuri sana pia kwenye maeneo tofauti tofauti. Ni mchezo wa aina gani kwa mtazamo wako? Unaweza ukanieleza pia. Unauona ni mchezo aina gani kwa kocha wa Kagera Sugar, lakini kocha wa Simba Sven, huku pia akikabiliwa na mchezo wa Young Africans, kwa maana baada ya mchezo huu siku tatu ama mbili mbele watakuwa na mchezo huo tarehe 7 Novemba, ambao ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa. Kasi Young Africans imepoza ugenini ikitoka bila kufungana na mwenyeji Gwambina. Watani wao Simba wanacheza hii leo dhidi ya Kagera Sugar katika mechi ambayo itakayoamua mtani yupi. Kariakoo Derby ataingia uwanjani Jumamosi akiwa na momentum kubwa zaidi. Unaweza pia ukaliona hili moja kwa moja kwa maana ya vitu ambavyo vinaweza kuwapa Simba shauku, hari, lakini pia hata ule mwamko mkubwa kuelekea kwenye mchezo huu. Unazungumzia ile momentum yao kwenye mchezo huu ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa katika wakati mzuri kuvitazama kwa maana ya kile ambacho kinashuhudiwa. Simba wanaweza kuingia kwenye mchezo huu wakiwa wamepunguza pressure kubwa mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba hii leo wanapata matokeo mazuri mbele ya Kagera Sugar, kitu ambacho sio rahisi sana kwa maana ya Kagera hajawahi kuwa ama haijawahi kuwa timu dhaifu wala rahisi kupata matokeo mbele yake. Watu wengi wanasubiri kuweza kuona kocha Sven Vandenbroeck atakipanga kikosi cha aina gani ili kuweza kushuhudia kindumbwe ndumbwe hicho. Je, litakuwa ni pira VPN ambalo litafungua mitandao ya Kagera hii leo? Tumfikirie pia Masau Bwire ugenini leo dhidi ya Mwadui mwenye hasira ya kupigwa bao 11 kwenye mechi mbili, watawezana kweli? Nasikia Namungo baada ya uchaguzi kupita mambo yao yameanza kuwa safi, watapostopisha kwenye pira gwaride ama mambo yatakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona, lakini Prince Dube mwenyewe mambo tayashuhudia kwa maana kesho wanakipiga, lakini kule kazini kuna dalili za hela yote kwa maana ya kila kitu kwenda sawa. Zitabaki nyumbani ama shughuli itakuwaje? Young Africans wanatoa sare wakiwa ugenini dhidi ya Gwambina. Simba wako nyumbani kunako dimba la Uhuru wakiwakaribisha Kagera Sugar ambao walitua mapema kabisa katika jiji la Raha Dar es Salaam, didi la pilika pilika mingi kuweza kuona nani atakayepata matokeo hapa, nini kitakachokuwa sehemu ya mchezo wa hii leo. Sven Vandenbroeck anajinasib kuweza kuibuka na alama tatu vijana wake. Je, atapumzisha baadhi ya vijana kwa ajili ya presha mchezo wa watani wa jadi kama alivyofanya Cedric Kaze Lona, ama itakuwaje? Ni moja ya mambo ya kusubiri na kuweza kuona dakika chache zijazo. Lakini tumesikia kuhusu ama kuwa ndugu zetu Simba nusu ni wazee kwa wao, kikosi chao cha kwanza majeruhi. Tunawapa pole sana, tunaombea. Hii ni kauli ya Hassan Bumbuli, anasema tunaomba wapone ili wasiwe na kisingizio kwa maana ya kile ambacho kimechukua nafasi na vinginevyo vyovyote vile. Tutakuwa na taarifa mbalimbali pia za kukujuza kuhusu yale yatakayoendelea kuchukua nafasi kwa maana ya ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara kadiri ambavyo inaendelea. Tumemsikia kocha akizungumza Mecky Maxime akieleza kuhusu kikosi chake, namna ambavyo kimejiandaa kuweza kutoa burudani pira zuri mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye pambano hili. Nani kuibuka mshindi? Je, ni Simba ama ni Kagera Sugar? Dakika 90 zitaamua. Ni saa 10 alasiri ya leo.